Ikiwa tayari wewe ni mwanafamilia au ni kwa mara ya kwanza unaifuatilia Global TV, kwa namna ya kipekee kabisa ni kukaribishi katika kipindi cha magazeti. Ni mimi msomaji wako Kelvin Shayo. Januari 20 mwaka 2017, magazeti nilionayo, gazeti la kwanza ni gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa Ijumaa, gazeti la burudani na michezo. Habari kubwa katika ukurasa wa mbele, utata waibuka mtoto wa Chuchu pamoja na Ray Vincent Kigosi. Habari picha ikimuonesha Vincent Kigosi Ray katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili pamoja na Chuchu Hansi, kipindi hicho ambacho walikuwa wakisubiri mtoto wao ambao kwa sasa hivi inasemekana tayari ameshazaliwa. Ni kuhusu baba wa mtoto Chuchu ajikoroga, Ray aongea ya kushangaza. Ni yapi hayo aliyofunguka Ray na ni kipi ambacho kimetokea utata kuhusu baba wa mtoto? Ni nani aliyetoa kauli hizo? Majibu ya maswali yote ni ndani ya gazeti lako pendwa la Ijumaa Ijumaa, gazeti la burudani na michezo la Januari 20 mwaka 2017. Nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, hatutanii nyumba hii ni shilingi 1000 tu. Habari hizi kiundani zaidi zinaendelea kutuambia mkurugenzi wa bodi ya michezo ya kubahatisha nchini Abbas Tarimba akionekana katika ukurasa wa mbele kuashiria kweli Global Publishers imejipanga kukupa nyumba hii na hatutanii, ni kwa shilingi 1000 tu katika gazeti lako pendwa la Ijumaa Ijumaa la siku ya leo. Katika magazeti mengine ni kwa shilingi 500 tu, mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, bila kukusahau wewe msomaji wa magazeti utaweza kujishindia nyumba hii. Lakini pia habari nyingine iliyoandikwa ni kutoka kwake Sabi ambaye yeye ameanika sababu ya kuitoa mimba ya Kiba. Habari picha ikimuonyesha katika ukurasa wa mbele, alikadhalika pia habari picha ya Ali Kiba ikionekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Nyingine ni kutoka kwake mkali wa Bongo Flava ambaye anakimbiza kweli kweli kwa sasa, Bilioni Diamond Platnumz, Mondi Bin Laden, Simba, chale 21 alizochanjwa Diamond mgongoni zazua mambo. Habari picha ikimuonyesha Diamond kwa namna ya mara mbili kama unavyoona mtazamaji, akionekana yeye mwenyewe kikawaida, lakini pia habari picha ikionyesha sehemu ambayo amechanjwa chale 21. Ikiwa pia ni habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti la Ijumaa Ijumaa la siku ya leo. Niligeuze katika ukurasa wa nyuma tuweze kuzipata habari nyingine kiundani zaidi. Ukurasa wa nyuma, usajili dirisha dogo England, Costa Sanchez mguu ndani mguu nje China. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, usiikose kwa kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa Ijumaa Januari 20 mwaka 2017. Lakini pia kwa upendeleo, usajili wa dirisha dogo barani Ulaya unategemewa kufika tamati usiku wa Januari 31 mwaka huu katika ligi kuu England ambayo imekuwa ikifuatiliwa sana Tanzania. Diego Costa wa Chelsea na Sanchez wa Arsenal wamekuwa gumzo kubwa kwenye ishu hizo za usajili. Gumzo lao linatokana na matukio ya hivi karibuni walioyaonyesha wachezaji hao ambao wote wapo kileleni mwa chati ya wafungaji katika ligi hiyo wakiwa na mabao 14 sambamba na striker wa Manchester United Zlatan Ibrahimovic. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV inaendelea katika ukurasa wa nyuma wa gazeti lako pendwa la Ijumaa Ijumaa la siku ya leo. Ukijitafutia nakala utaweza kuisoma wewe mwenyewe na kuipata habari yote kiundani mwanzo mpaka mwisho, ikiwa pia ndio habari ambayo inahitimisha zile habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye gazeti la Ijumaa Ijumaa siku ya leo, ukurasa wa nyuma moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu tuweze kuzipata habari japo kiundani kidogo. Na katika ukurasa wa tatu kuna habari kuhusiana na Sabi aanika sababu ya kuitoa mimba ya Kiba. Hapa habari imeandikwa na Andrew Carlos. Yalikuwepo madai kuwa kipindi cha nyuma wakati msanii wa muziki wa Bongo Sabi Angel alipokuwa kwenye uhusiano na Mbongo Flava Ali Salehe Kiba maarufu kama King Kiba aliwahi kunasa mimba, lakini inadaiwa aliitoa. Ilidaiwa kuwa Sabi ambaye alikuwa kafa kaoza kwa Kiba alikuwa akidate na jamaa huyo kwa siri, lakini ikafika time akanogewa na akaweka kila kitu wazi ili penzi lao Kuliweka kuwa huru, lakini mara kadhaa Kiba amekuwa akitafutwa ili kuzungumzia maisha yake na mpenzi wake huyo Sabi, lakini imekuwa ngumu sana kwa Kiba kutoa ushirikiano. Hata hivyo, hivi karibuni paparazi wetu alipata fursa ya kuongea na Sabi juu ya penzi lake na Kiba na kilichosababisha waachane, ambapo alisema ni kweli aliwahi kudeti na Kiba siku za nyuma na anajua huwa hapendi sana kuzungumzia wapenzi wake waliopita, lakini inapobidi haoni tatizo kufanya hivyo. Hata hivyo, waliachana baada ya kubaini alikuwa amenasa ujauzito na kiukweli wakati huo hakuwa na future na Kiba. Ndio ilikuwa sababu ya Sabi kuachana na Kiba, lakini pia kutoa ujauzito wa Kiba. Kumbe alikuwa hana future na King Kiba. Ikiwa pia ndio habari ambayo inatimisha habari zilizoandikwa na mimi ambayo nimechagua kukupa ndani ya gazeti lako pendwa la Ijumaa la siku ya leo. Lakini pia nilisogeze pembeni gazeti hili, nilifungue na kuanza kulitazama katika ukurasa wa mbele gazeti la michezo la Champion. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika Simba Okwi karibu nyumbani. Simba yamwambia Okwi karibu nyumbani. Kaburu afungukia mapokezi yake, lakini pia wakutana kufanya kikao kizito. Haji Manara ukinuna lamba limao. Ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti la michezo la Champion la siku ya leo Januari 20 mwaka 2017. Toka kwake Niyonzima asema Simba wameumia. Lakini pia nyingine ni Man United ya ifunika Madrid kwa mkwanja. Usikose habari hii pia kiundani zaidi, ujue ni vigezo vipi vilivyotumika mpaka Man United kuonekana imeifunika Madrid kwa mkwanja. Habari nyingine pia kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito kurasa wa mbele wa gazeti la michezo la Champion, mashabiki Yanga wamshangilia Hans Poppe. Habari hii pia usikose kiundani zaidi ujue sababu gani iliyopelekea mashabiki wa Yanga wakamshangilia Hans Poppe. Shinda nyumba ya wagumzo jijini Dar es Salaam. Champion Ijumaa lilitoka na habari hiyo kiundani zaidi, ambalo ndo hili hapa linaendelea kutuambia kata kuponi ukurasa wa pili, na hii ni kwa shilingi 500 tu kwenye upande wa Champion unaweza kujishindia nyumba. Na kama kawaida, jumba la habari Global Publishers tunakuambia.